Tafutia kijana kura. Huko ndani hao watu hata hawakujua ati Rigathi ni Mkikuyu nini. Huyu Bram alipata kura mingi. Tulilemewa kura kama 500 ama 300 ya kuiba, lakini alipata kura mingi. Haya, leo pia tena nini, ukiangalia Emurua Dikirr, DCP ilisimama, tukalemewa kura 3,000, hatujui ziliibwa ama hazikuibwa.
Ukiangalia Kisa East
Kisa East ndio yule Aduda alichukua na DCP.
ilishinda.
So hii maneno ya kusema ati kuja chama ya nyumbani, hiyo ni narrative yenye ilisha zamani. Hata saa hii ukienda Nyanza wanasema ni ODM, kuna watu watapita na chama mingi juu baba hayuko maybe.
Na labda tu nikuelezee Dan na wale ambao wanaanza, kuna umuhimu na ni vizuri Waluhya waelewe kwamba kuna umuhimu wa kukua kwa chama cha kitaifa. Sisi Waluhya tumekuwa sana tukiunda hizi vyama ndogo ndogo na tunafanya kwamba viongozi wetu hawawezi kuwa viongozi wa kitaifa. Na nimefurahia sana Musa wewe kwamba party leader wako ni Owalo. Sababu kama party leader wako angekuwa Rashid Echesa ningekuona tayari kama mtu ambaye, kwa sababu ningekuwa tu chama ya hapo ya Wazee.
Ya state.
So mimi nataka kuelezea wananchi kwamba kuna umuhimu wa kuwa kwa chama cha kitaifa. Viongozi kama Raila walikuwa viongozi kwa sababu walikuwa kwa chama cha ODM. Ground yake ilikuwa ya Wajaluo. Kweli ODM ni ya Wajaluo, lakini ulipata kwamba aliweza kuwa na kabila zingine ambazo zimekuja na wakina Oparanya, wakina Joho na nani, ikafanya akakuwa kiongozi wa kitaifa. Moses Masika Wetangula amekatalia Ford Kenya. Mpaka sasa imekuwa ngumu sana. Hata anasema kwamba anataka kusimama urais 2032. Atasimama kwa Ford Kenya. So mimi naona ni vyema kwamba mimi niwe kwa chama cha DCP kama deputy party leader. Mimi azma yangu siku moja ningependa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kwa chama cha DCP tuko na jamii ya mlima ambayo iko na karibu kura milioni 5-6. Mimi nikitaka kuwa gavana, nitamaliza gavana hapa Kakamega, lakini nikitaka kuwa rais siku moja ama naibu wa rais, itabidi mandugu zetu wa kutoka kule mlima tusaidie. Chama cha DCP kiko na Wamasai. Chama cha DCP tuko umeona tumeenda mpaka Mombasa kule. So msiangalie tu kwamba hii chama ni cha mlima, lakini mimi pia najilaumu mimi mwenyewe. Na ni vizuri pia tuwekwe kwenye ratili. Wakati Raila alikuwa party leader wa ODM, alikuwa na deputy party leaders. Oparanya alikuwa pale, alikuwa anakuja na market ODM mpaka sisi walio tukakubali ODM. So mimi kifikiri pia mimi nimezembea kiasi, ukweli wa maneno, ku market DCP hapa. Rigathi Gachagua ki market kule Central, mimi nafaa nilikuwa na market hapa. So nangoja hizi siku zake 45 zenye anafanya kule Central ziishe. Pia mimi nimuombe siku 45 nikuje hapa niuze chama changu cha DCP. Na DCP imeonyesha kwamba ni chama ambacho kinaweza kubalika. Tulishinda pale Kisa East. Pale Malava unaona vile tuliperform. Emurua Dikirr. So mtanipatia nafasi baada ya siku 45 zikianza, hamtasikia chama ingine hapa Kakamega, hata hii PPP itatoka mbio.
PPP hizi toka mbio.
No.
Kama kuna marafiki wa Waluhya ni PPP.
No.
Kwa sababu sasa hizi unajua ile Oburu ameenda na ile ODM nyingine ile.
Yes.
Sasa kwa Wajaluo sisi PPP ndio tuko hapo na tuko mpaka kwa Waluhya mpaka Coast. Hata by the way founder member wa PPP anatoka Coast. Sio wale wale ni party leader tu.
Okay.
So mimi ile kitu nasema ni hii. Kama Waluhya kuna risk hapo mbele. Risk ambayo tuko nayo, yani shida ambayo tuko nayo, saa hizi ukiangalia UDA ni national party. Lakini the fact that UDA ni ya nani, ni ya President Ruto, angalia Farouk vile anatutreat sisi Waluhya. Farouk anakuja mpaka home ground yetu. Kama kuna hizi empowerment hizi, unapata Farouk ndiye anachukua, yeye ndiye anakuwa MC. Anaita wewe Nabulindo, kuja ongea kidogo. Nabulindo anasimama anaambia ngoja ngoja ngoja, wewe acha tusikie huyu. Unajua hiyo madharau, hiyo ni madharau.
Sababu niliona na yote nikwambie Musa.
Hiyo ni madharau. Yes.
Niliona kule.
Hiyo kampeni kwa ya locals.
Yes.
Kuna ule umuhimu wa locals kutatua shida. Saidia sana. UDA naye ilituma watu wakina Oparanya walienda kule, wanaongea washangaa hawa sasa ni akina nani? Unaona? Na sisi walio tunakubali kudansia kila mtu.
Makosa.
Hebu niambie wewe Marshall, kabla tusikie kule kwenye nini. Masaa yetu yamefika, lakini tutaongeza na dakika kidogo kwa sababu naona kuna interest nyingi sana katika mtandao na watu wanauliza maswali hapa kwa mtandao. Hatuwezi achia pale. Nitaongeza dakika 20 kidogo alafu tutamalizia pale. Marshall, hebu niambie, mtoto wetu Edwin Sifuna, ungependa yeye aingie kwa chama gani ama aunde chama gani? Na akiunda hiyo chama, nani atakuwa party leader? Na Babu Owino atakubali kuingia kwa chama cha Edwin Sifuna? Na party leader atakuwa Edwin Sifuna ama atakuwa Orengo? Hebu tuambie. Nimeona gavana yule wa Trans Nzoia, gavana Natembeya, ameindicate kwamba angependa Edwin Sifuna aende waunde chama na Edwin Sifuna na Jack Wamboka na Majimbo Kalasinga. Je, unaona kweli tena gavana Natembeya anataka kurejesha Sifuna kwa chama cha Wabukusu vile imekuwa na Ford Kenya? Una maoni gani? Sifuna arudi kwa hii chama ya Kanduyi ama aende awe na chama ya kitaifa ambayo Wakenya wote wako? And what are the dynamics?
Asante sana, thank you so much. Sifuna amesha outgrow local politics. Hata ukiangalia slogan ya yenye wanatumia kucampaign nayo ni jina yake, sisi ni Sifuna. So tayari in the pecking order ya politicians wote wenye wako katika wanafanana na Sifuna, he ranks highest.
Yes.
So there is no way anaweza bow down to desires and demands za anybody below him. So yeye he is one, ukiangalia kwa Waluhya wote ambao tuko na wao saa hii, yule Mluhya mwenye tunaona anaweza command a good section of people. Umeongelea kuhusu Wetangula. Unajua mimi naita Wetangula the 64th.
Yes.
Because hata hii 2032 sioni kama ataingia, tutamngoja 2064. Na pia tuko na Musalia, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ukiangalia command, ukicompare command ya Sifuna sahi currently na command ya hao wengine, yeye yake iko juu. Na sahi kila mwanasiasa anataka kuidentify na Sifuna. Ukiangalia hata Natembeya, yeye akijibind na Sifuna, yeye ndiye ana benefit more than even Sifuna. So ni vizuri sana ikifika wakati kama huu Sifuna aweze kutafuta chama yake yenye inaenda na hiyo slogan ya sisi ni Sifuna, ndio a maintain hiyo status ya high ranking. Babu Owino na Moses Orengo, hao wametoka ODM, wanajaribu kuunda another ODM through Sifuna.
Lakini Babu Owino alisema kwamba kama sio baba ni babu, na akasema kwamba yeye ndio, yani baba alikuwa ndio party leader wake wa mwisho, hata ruhusu mtu mwingine kukuwa party leader wake.
Party leader.
Katika hiyo setup kidogo, wewe unaona aje huyu Natembeya akiunda chama na aweke ndani Sifuna, Natembeya, Jack Wamboka na Majimbo Kalasinga, Babu Owino ataingia kwa hiyo chama?
Hawezi.
Hawezi ingia, na watakuwa wamempatia a second chance, kwa sababu Babu alikuwa na chance ya kuinherit following ya Raila, na hata ukiangalia siku ya matanga ya Raila, Babu alikuwa na some following influence, but the moment alibow down akasema sisi ni Sifuna, alishuka. So Edwin Sifuna akirudi aingie chama cha kina Natembeya yenye wanaunda, atakuwa amepatia Babu Owino another second chance of going back kwa ile status alikuwa nayo.
Je, Orengo, hebu tuambie, mjomba wangu pale Odwenyi, hebu tuambie unaonaje wewe kama hapa wewe ndio mzee kidogo, Orengo kama mzee katika hiyo setup atakubali kwamba vijana kama Edwin Sifuna na Babu Owino wawe juu yake?
Kidogo itakuwa ya kutatanisha kidogo, sababu Orengo tayari ako na ile tetezi yake kibinafsi ya kuona kwamba ashakomaa na yafaa asonge mbele kuliko vile alikuwa. Na Orengo hawezi kubali hata huyu kijana aende mbele yake Sifuna. Yeye angependa awe ndiye kiongozi pale. Na ni kidogo nisonge tu penye ulikuwa ukiuliza kwamba Cleophas Malala anaweza kuenda kwa chama gani ama afanye nini ili akuje huku.
just like that, mtu kama Sifuna, Cleophas, hao sio candidates tu, those are institutions. Sababu wewe unaposema unakuja kuvie, enda pale chini hapo Mumias upate katoto kadogo, sasa unajua Kileo? Akakwambia yeye Kileo namjua. Kwa sababu kuna hiyo presence, Cleophas is an institution. Lakini ukiuliza mtu mwingine sema unajua fulani, hata mimi sijai muona. Hata akitembea, wewe hata ukianza kutembea kwa soko ya Mumias, watu wanajua huyu ni Cleophas. But kuna wengine hata akitembea 50 kilometers, wala hajui huyu ni nani. So mtu kama Orengo, mtu kama Sifuna, they need to be self-made to continue shining like individual politicians who have already cut out their image and respect their own situations and their stands.
Yes, Lewis, hebu tuambie wewe kama mwenyekiti pale Malava, tuko na Natembeya ambaye amekuja anaunda, anataka kura, ametoka katika DAP, eh? Natembeya ametoka kwenye DAP. Sasa Sifuna ameunda chama ambacho kiko na Babu Owino, tuassume wameshikana, kiko na Sifuna, kiko na Orengo, kiko na Pauline Njoroge, kiko na yule Kibagendi. Sasa Natembeya atatoka DAP aingie kwa hiyo chama, atapata nafasi gani yeye Natembeya? So ni nani ataenda? Ni Sifuna akuje kwa Natembeya huku ama Natembeya aende kwa Sifuna? Hebu tuambie.
Upande wangu mimi kama Lewis nasema namna hii. Hapa Western tunafaa tukubali kwamba tunafaa kuwa na kiongozi mmoja atago. Mmoja atago. Kwa sasa tuko na Sifuna. Sifuna saa hii ni national leader. Sio mtu wa kumrudisha huku tena tutengeneze chama ya familia kama wengine wametengeneza chama, party leader ni Wetangula, sijui Nakhumicha, sijui nani. Au unaona tukitengeneza chama namna hiyo inakuwa mbaya. So tusitengeneze chama tena ati sijui Natembeya party leader, Sifuna, haya Jack Wamboka, hiyo tutakuwa tunarudisha tena chama huku chini. Ndio sababu unaona hata DCP party leader ni Rigathi Gachagua. Deputy party leader ni Cleophas Malala. Kwa sababu hataki kuwa tuonekane ya kwamba ni ionekane ya kabisa ni village party ya nyumbani kabisa. Hapana, wacha tu extend. So ndio sababu hata niliona wakipropose wanataka kutengeneza Linda Mwananchi ikuwe chama. So afadhali watengeneze hiyo Linda Mwananchi ikuwe chama, alafu huyu George Natembeya atafute nafasi aingie pale.
Aingie hapo akuwe organizing secretary.
Lakini kusema ati yeye pia atengeneze chama hiyo hapana. Hapana.
Sasa wewe unasema kwamba Linda Mwananchi iunde chama which can be a very formidable party, by the way. Lakini sasa ni watu wakubali kwamba hatuwezi kuongoza wote. Sifuna sisi akuwe, sababu sisi ni Sifuna ndio Linda Mwananchi. Mimi nasema Sifuna akuwe party leader. Sasa tuulize kwa Natembeya ametoka DAP. Aende akuwe nini?
Unajua ukiangalia vile tumekuwa hapo nyuma,
Naam.
hiyo setup ya kina Musalia Mudavadi, akina Weta, akina nani, sisi si huyu Natembeya yeye aendelee na maneno ya chama yake yenye atataka kuform na kina Wamboka hiyo.
Chama gani?
Wacha nikwambie, yeye aendelee na hiyo program yake. Sikiza, aendelee na program yake, akuwe na chama yake, compete Weta hiyo Ford Kenya hiyo.
Yes. Yes.
Unaona?
Yeah.
Lakini Sifuna tumtoe kwa hii vitu ya nyumbani.
Kwa hii vitu ya nyumbani.
So that Sifuna yeye aanzie pale Linda Mwananchi kwenda mbele. Lakini huku nyuma pia Sifuna nitakana akumbuke ya kwamba hata wakiunda hiyo Linda Mwananchi yafaa kuwe na friendly local parties.
Yes.
Huku chini kama PPP.
Wakumsaidia.
Kila.
Wewe ni mzuri sana Musa.
Yeah.
Na tukitoka tu pale kwenye sisi ni Sifuna, tumeongelea mambo ya DCP, tumepana maoni yenu, tumeongea mambo ya Linda Mwananchi. Hebu tupeleke upande mwingine huu wa serikali. Tuko na.